رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ
Ukilala hivi uso uko wapi? Chini. Sasa wakiona uso wanafikiria Yesu kalala kaje nishindwe. Sasa nataka tuingie katika mada nyingine, viatu. Sasa wakaja wakasema, unaona Wakristo watoe viatu, nyinyi ndio mnafaa kuvaa viatu msikitini. Nipe Bulughul Maram ukurasa wa 99 hadithi ya 116. Waislamu vaeni
Nafanya hiyo ibada hivi Wanalala hivi hawa.
Ya kulala na tumbo tumbo. Hebu Dadasha atatuambia
Sasa maana wewe umesema Yesu alilala aje?
hivyo mwalimu.
Aje watu waambie kama wanalala hivyo huko kanisani. Tena watalala wapi na kuna viti na meza hawa?
Kweli alikuwa anafanyia massage.
Hatari msomaji.
Ndio mwalimu.
Malaika wanaabudu vipi? 7:11 Ufunuo Yohana.
7:11.
Wapi Yesu akiomba alifunga macho, ndio nyinyi mfunge macho. Narudia tena, wapi? Kwa nini nauliza hivi? Yesu asema 11:29, mimi ndimi, ama hebu kuisome hiyo 11:29.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Ehe, tulia. Yesu asema tujifunze kwake.
Tunawakaribisha popote pale mlipo, wenyeji na wakazi wa Muhuru hapa viwanjani Custom, pamoja na wageni wanaotutembelea. Jamani, karibuni kwenye mkutano, pamoja na ndugu zetu tungeweza kuwatambua wale ambao wanapokea mahubiri haya moja kwa moja kwenye redio ya Tarumbeta 90.4. Jamani, mahubiri haya yanapeperushwa moja kwa moja kutoka kwa viwanja hivi vya Custom Muhuru. Jamani, karibuni sana na karibu, najihisi upo huru. Karibu kwa mchungaji, utupe funge dua.
Basi ni wakati wa maombi ili tuanze. Kwa hivyo naomba kila mmoja wetu tusimame ili tuanze na maombi. Gracious, eternal, loving, living Lord, creator and sustainer of life, life seen and unseen. We want to thank you so, so much, Lord, that today, in the middle of the week, we are standing here one more time to engage our Muslim brothers in a discussion and a friendly one, so that the people of Muhuru and all who are listening via the Radio Tarumbeta may know the truth, and the truth will set them free. Now, Lord, as we begin, the children of Abraham here, the daughters and the sons of Sarah are here. Now, Lord, take control as we begin this debate. Let everybody coming here and those who are away listening be so much attentive. And if they decide to be Muslim, what can we say? But we are praying that let everybody listening decide to worship Jesus Christ as their personal Savior. Thank you. As we begin this program, rule our hearts until the very end. We pray all these things in Jesus' holy name. Amen.
Haya, meza, nadhani ya kwamba meza yetu ya walimu wa Kristo ndio tunaanza. Tunaomba mwalimu Adacha tupatie mwalimu ambaye anaenda kusimamisha mada.
1 2. Haya, kwanza nataka niweze kumshukuru Mungu. Ya pili, kabla sijampandisha mwalimu kwenye jukwaa, ni kwa sababu nilisikia, hebu kwanza nipe Qur'ani 42 aya yake ya 10. Nimesikia mwenyekiti mwenza akisema ya kwamba mkutano huu unatumika Biblia na Qur'ani. Hiyo si kweli.
Huu mkutano ni mkutano wa vitabu, sio Qur'ani na Biblia. Soma hiyo andiko,
42.
aya yake ya 10 Qur'ani.
Haya. 42:10. Sasa vitabu unaweka kwenye buti, si utoe. 42:10 nasema,
Ndio.
na mkitafiana katika jambo lolote, rejeeni kitabu cha Mwenyezi Mungu
Aha. Rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
na hadithi za Mtume.
Kwa hivyo vitabu ambavyo vinakubalika ni vitabu vyote vinakubalika na dini. Kama kuna msomi wa Kiislamu ana kitabu ameandika, kiwekwe kwenye meza. Kama kuna msomi wowote wa Kikristo ameandika kitabu, kiwekwe kwenye meza. Huu ni mkutano wa vitabu. Kama mko na vitabu kwa gari, endeni mkachukue mlete. Msije mkasema kwamba hapa si mkutano wa vitabu. Haya, namnyanyua mwalimu upanda kwenye jukwaa.
Mwalimu, nimesema hivyo kwa nidhamu, kwa sababu hawa viongozi wameeleza kuna nidhamu.
Naam.
Kuna vitabu ambavyo vinaandikwa, vingine vina maneno hayana nidhamu. Sasa vile vinalengoja mwalimu, wewe ni mwalimu mwenza, subiri kidogo. Sasa yule mwalimu naye sasa tumeenda fungua buti tunaleta vitabu.
Hamna shida.
Na nyinyi nanyi mna vitabu.
Hakuna shida.
Sasa ina maana Biblia sasa hivi haijitegemei na sisi Qur'ani yetu inajitegemea.
Haya, nafikiri wasikilizaji wako hapa, na ninafikiri ya kwamba watu wote wako hapa kusikiliza ni watu wazima, na kile ambaye tunatafuta hapa ni elimu, isije ikawa imefichwa elimu kwenye kitabu chochote. Maana vitabu ambavyo viko kwenye meza, na kama kuna kitabu chochote kitakapokuja, ni kitabu ambacho mwenye alienda kwa duka akakinunua, alinunua akijua ya kwamba kitasaidia watu katika imani yake. Kama kuna kitabu kitaweza kuwasaidia Waislamu, tuelewe Uislamu, leteni. Na sisi kama kuna kitabu kitaweza tusome, Waislamu wote wabatizwe, tutakisoma kwenye meza. Msije mkatuwekea mkwara, tutaweza kusoma vitabu vyote. Shukrani. Nafikiri ya kwamba mwalimu atakayepanda kwenye jukwaa niko naye hapa ambaye ameweza kujihami vizuri sana. Kwa hivyo mwalimu wangu, panda kwenye jukwaa, piga vitu kwa sawa sawa, dakika zako 25.
Haya. Samahani kidogo, samahani kidogo wakati mwalimu anaenda pale. Please. Tafadhali walimu, fuateni mambo yetu sisi viongozi. Ninawasihi kama chairman ya kwamba tulikaa tukaona ya kwamba cha msingi kuelimisha umma. Ni kweli niliwaambia kwamba kama kutatokea neno ambalo litakuwa ni la kashfa, itakuwa sasa tuje kuelimisha, basi tutumie ile lugha iliyo sawa. Ikiwa kitabu kina sapoti kwa njia nzuri tunakikubali, lakini kama kitaleta lugha ya kuhatilifiana, basi si elimu. Ndio tunaomba ya kwamba ikiwezekana, kama ni kitabu kitumike kwa lugha nzuri. Kikitoka kwa lugha nzuri kiende kwa lugha mbaya, mimi kama chairman hapa nitakusimamisha. Na ninaomba samani, na ninaomba bwana chairman, chairman mwenza, lugha mbaya ikitumika, mimi na wewe tuko hapa tunajali hao, hatujali walimu. Unajua walimu wana uchafu wao kila mtu, lakini tunajali umma upokee kilicho halali, lugha safi, neno la kusaidia. Hilo ndilo tunaweza kusaidia. Kwa hivyo naomba ya kwamba walimu wale ambao mnasimama pale, ni kweli tumeruhusu mtumie vitabu, lakini lugha isiyo safi. Kama kitabu kitasomwa kionekane kina lugha mbaya, jamani, nadhani haitakuwa vizuri. Tumetangulia kusema hivyo, tunahitaji amani na tunahitaji elimu halali. Nimejaribu kusema hivi kwa sababu viko vitabu vilivyoandikwa na Waislamu ambavyo vingine vyao sisi hatuviamini, na viko vitabu vilivyoandikwa na Wakristo ambavyo vinginevyo nyinyi hamuviamini. Sasa lao tutavitumia hapa na vingine mtavitumia nyinyi kutolea ushahidi. Itakuwa tumevuka mipaka na nidhamu ya mkutano huu. Tutatumia vitabu pale, kuna vitabu vya Wakristo ambavyo nyinyi hamviamini na tutatumia kama ushahidi pale. Alafu itakuwa sivyo tumetoka, tumevuka mipaka. Ndio maana kutoka juzi tunakuja na Biblia tu na Qur'ani peke yake. Haya. Haya basi, tunashukuru mwalimu. Tunaomba uingie kwa uwanja.
Asante, asante sana bwana mwenyekiti.
Basi popote ulipo, ninakusalimu kwa amani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ndugu zetu Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu ikaweze kuwa juu yenu. Asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, kwa maana amenijalia au ametujalia kuweza kusimama katika uwanja huu ili hatimaye tukaweze kutoa somo hili la leo ambalo linahusu au kichwa chake kinasema au linaitwa ibada, ibada, ibada. Kwa nini tujifunze mambo na ibada? Hii ni kwa sababu kuna umuhimu wake. Na ni nini maana ya ibada? Ibada maana yake halisi ni tendo la kuabudu au matendo ya kuabudu. Hiyo ndio maana halisi ya ibada. Katika ulimwengu huu kuna ibada nyingi ambazo mbalimbali wanadamu wanazozifanya. Maandiko yanasemaje kuhusiana na ibada hizo? Kitabu ni cha Kolosai 2, enda aya yake na 23, msomaji.
Wakolosai 2:23. Na Biblia Takatifu inasema, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe,
katika namna ya ibada ambazo wanadamu wamejitungia wao wenyewe,
na katika kunyenyekea,
na katika kunyenyekea
na katika kuutawala mwili kwa ukali,
na katika kuutawala mwili kwa ukali.
lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Lakini ibada hizo ambazo watu wamejitungia wao wenyewe hazifai kitu, maana haziwasaidii chochote. Sasa kunayo ibada yenye ambayo kwamba ni sahihi, ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye aliamrisha watu wakaweze kuifanya. Kwanza kabisa, msomaji nisomee Waefeso 2 aya yake ni 20.
Waefeso 2:20 nasema, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kwa hiyo wale ambao wameamini Bwana Yesu, wale ambao wamepokea Yesu Kristo, maandiko yanasema ya kwamba mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, Kristo mwenyewe akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Sasa manabii ambao kwamba tumejengwa, wenye ambao tumeamini Yesu Kristo, ambao tumejenga misingi yetu juu yao, manabii waliabudu vipi? Manabii walifanya ibada vipi? Mwenyezi Mungu aliwaamuru wakaweze kufanya ibada vipi manabii? Somaji,
Naam.
Torati, Kumbukumbu la Torati 12:5.
Kumbukumbu la Torati 12:5 inasema, lakini mahali atakapochagua Bwana
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu katika kabila zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
ndio maandiko yanasema, lakini pale Mwenyezi Mungu atakapopachagua. Hii ina maana gani? Ina maana ibada ina sehemu karibu 5 ama 6 muhimu. Ya kwanza ni sharti kuwe kuna mahali ambapo Mwenyezi Mungu kapachagua ili watu wakaweze kufanyia ibada pale mahali. Sasa moja kwa moja tunaona Mwenyezi Mungu aliweza kuamuru wana wa Israeli kuwaambia ya kwamba mahali atakapopachagua yeye basi wakaweze kuelekea huko. Kwa nini waelekee huko? Nyakati wa Pili 6:5-6.
Nyakati wa Pili
6:5-6.
6:5-6. Na Biblia Takatifu inasema, Nyakati wa Pili 6:5, tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli
Aha. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema tangu siku ile hakuchagua mahali popote kwingine tangu siku ile alipotoa wana wa Israeli kule Misri.
ili kujenga nyumba yangu,
Ili kujenga nyumba yake hakuchagua mahali popote kwingine, bali
jina langu liwe humo, wala sikuchagua mtu yeyote
wala hakuchagua mtu yeyote
awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
awe juu ya watu wake Israeli,
Lakini nimechagua Yerusalemu
Jina langu liwe humo,
Ili jina la Mwenyezi Mungu liwe Yerusalemu,
na Daudi nimemchagua
na Daudi amechaguliwa na Mwenyezi Mungu
awe juu ya watu wangu Israeli.
awe juu ya watu wake Israeli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amechagua Yerusalemu, kwa maana Yerusalemu ndio chaguo lake hasa, na Daudi kamweka kuwa mtu juu ya watu wake Israeli. So mara moja kwa moja tunapata sehemu yenye ambayo kwamba inatakikana ibada iweze kufanyiwa, watu wakaweze kuelekea humo. Kitu cha pili, ibada inapokuwa inasimamishwa, ni sharti kuwe kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewateua ili kuweza kuongoza ile ibada. Mwenyezi Mungu aliteua kina nani na nani? Soma nami Walawi 16:3 na 4.
Walawi 16:3-4. Na 16:3-4 anasema Haruni ataingia katika patakatifu
Haruni ataingia katika patakatifu.
na vitu hivi: ng'ombe mme mchanga wa sadaka ya dhambi
Subiri. Haruni ndiye ambaye Mwenyezi Mungu alimwamuru akaweze kuingia patakatifu.
na kondoo mme kwa sadaka ya kuteketezwa.
Endelea aya 4.
Ataivaa kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini wake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio. Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa.
Ndio. Asante sana. Mwenyezi Mungu anaamuru ya kwamba Haruni ndiye mwenye ambaye atakayekuwa katika kuhudumu katika nyumba ile au katika hekalu lile. Ndiposa anasema kunayo mavazi matakatifu, kanzu yenye ambayo kwamba atakayoivaa huyu Haruni kama makuhani. Hivyo Mwenyezi Mungu anapochagua mahali pa kufanyia ibada, anachagua na watu wenye ambao na kufanya ibada. Waloruhusiwa kufanya ibada ni makuhani. Makuhani ndio walokuwa wanaruhusiwa kuvaa kanzu ambayo na kofia zenye ambazo zilikuwa ni mavazi matakatifu, na walikuwa wakizivaa hivi wanapofika pale katika hema ya kukutania ama hekalu. Kwanza kabisa maandiko yanasema ataosha mwili wake au ataoga mwili. Baada ya kuoga achukue yale mavazi ambayo ni kanzu takatifu avae, kisha baada ya kuvaa aingie katika hema takatifu na kufanya huduma humo. Akishamalizana na hiyo, arudi kule alipokuwa amebadilishia ile mavazi, avae, aoge, avae, aoge, avue yale mavazi ya kanzu takatifu, halafu avae mavazi yake mwingine. Ushahidi, enda aya 23 na 24.
Aya 23 Walawi 16. Na aya 23 nasema, na Haruni ataingia katika hema ya kukutania,
Aha. Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania,
naye atavua mavazi yake ya kitani
naye atavua yale mavazi yake ya kitani
aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu,
aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo,
atayaacha humo, naye ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu,
naye ataosha mwili wake na maji mahali patakatifu,
na kuvaa nguo zake,
na kuvaa nguo zake na kutoka.
na kutoka na kusogeza sadaka ya kuteketezwa yake mwenyewe na sadaka ya kuteketezwa ya watu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya watu.
Ehe. Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo tunapata ni ya kwamba kuhani alikuwa anavaa yale mavazi matakatifu, yalikuwa hususan ni kwa ajili ya ibada katika hema. Anakuja na yale yake kutoka nyumbani, anakuja anaingia katika sehemu ya kubadilishia, anaoga, anavaa matakatifu, anafanya ibada, akimaliza anavua matakatifu, anaoga, anavaa mavazi yake, anaondoka na shughuli zake. Kinyume na vile wengineo wanavyosema ya kwamba mavazi matakatifu ni yale wanayojua, kanzu zile tunazoziona. Sivyo, sio yale matakatifu yenye ambayo yanatakidiwa na maandiko, yanadumu katika hekalu, yanafanya huduma, yanabaki kule. Sasa hebu tuangalie Mwenyezi Mungu anasemaje kupitia vile vile kwa mavazi hayo. Soma nami Ezekieli 42 aya yake 14.
Ezekieli 42 aya yake ya 14.
Ndio.
Na Biblia Takatifu inasema, makuhani watakapoingia ndani Hawatatoka mahali patakatifu
Aha. Aha. Ndio. Makuhani hawatatoka mahali patakatifu.
kwenda hata ua wa nje, lakini wataweka mavazi yao katika mahali wahudumiapo, maana ni matakatifu, nao watavaa mavazi mengine na kupakaribia mahali palipo mahali pa watu.
Aha. Ndio. Asante sana. Hivyo kanzu takatifu, mavazi matakatifu yalikuwa kazi yake, yanakaa kwa hekalu, yanafanya huduma kwa hekalu. Yalikuwa si mavazi ya kutembea tembea mtaani, ya kwenda sokoni au ya kwenda katika shughuli zako. Hasha, yalikuwa yanadumu katika ibada, yakivaliwa na makuhani wenyewe. Sasa hebu tuangalie manabii walifuata msururu huu au hawakufuata? Maana tunaona waliamrishwa au kunao walikuwa wanaamrishwa kwa ibada ili iendelee. Jambo la tatu tunaona na mavazi yao. Ya nne nini tunayoiangalia? Tuone walifuata manabii au hawakufuata. Msomaji, Danieli 6:10.
Danieli 6:10. Na Biblia Takatifu inasema, Danieli 6:10, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, magoti mara tatu kila siku, akasali akielekea Yerusalemu, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Akapiga nini? Mara ngapi? Akielekea wapi? Aha. Asante sana. Danieli anafuata vile vile msururu ule ule ya kuelekea Yerusalemu. Tunaona anaingia katika chumba chake, madirisha yakiwa wazi, anapiga magoti akielekea Yerusalemu, maana ndipo Bwana alipopachagua kwa ajili ya ibada. Luka 2:41 hadi 42.
Luka 2:41.
46 hadi 46 pale.
Na anasema basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ndio. Ndio.
Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Aha. Subiri. Sasa tunapata ya kwamba Bwana Yesu naye na mama yake na Yesu anapozaliwa na baba yao Yusufu, tunapata kwamba hali ilikuwa ni ile ile kuelekea Yerusalemu kwa ajili ya kipengele kimojawapo cha ibada ambacho ni Pasaka, Yerusalemu, mahali ambapo Mungu alikuwa amepachagua. Sasa hebu tuangalie mambo fulani. Tumeona vipengele vitatu ambavyo vinaambatana na ibada. Kwanza, mahali Mungu amechagua. Pili, waliochaguliwa kuongoza ibada. Tatu, mavazi. Nne, tunaona ni ya kwamba ibada ni sharti iandamane na nyimbo. Msomaji, Nyakati wa Pili 5:14 15, 5:13 14.
Naam. Nyakati wa Pili 5:13. Na wanasema hata ikawa wenye panda na waimbaji
Aha. Hata ikawa wenye panda na waimbaji
walipokuwa kama mmoja,
walipokuwa kama mmoja.
wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aha. Ndio. Aha.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu,
Ndipo nyumba ikajawa na nini?
wingu, naam,
Wingu. Baada ya waimbaji kufanya nini?
kuimba, naam, nyumba ya Bwana.
Endelea.
Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao.
Hata makuhani hawakuweza kusimama na kufanya ibada kwa sababu waimbaji waliimba, utukufu wa Mungu ukashuka ndani ya hekalu. Msomaji, twende nami maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 31 pale.
Naam. Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa 31. Anasema Mtume
Aha.
alimwamrisha shairi wake mkubwa kabisa aitwaye Bwana Hassan bin Thabiti
Mtume Muhammad alimwamrisha rafiki yake mkubwa sana
amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri
amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri.
na ndefu. Akamsifu katika beti zilizomo katika nyimbo hii:
Akamsifu katika beti zilizomo katika nyimbo hiyo. Zipi?
lau kuwa utu wema Akawaachia watu waiimbe.
Mtume akafurahi na akawaachia watu waimbe. Kwa hiyo katika ibada lazima nyimbo ziwepo ndiposa ikamilike ibada. Ikiwa hakuna ibada kwenu, basi jua ya kwamba uko upande gani. Sasa hebu tuangalie msomaji, Mwenyezi Mungu anasema namna gani?
Naam.
31:31 kitabu ni cha Yeremia.
31:31 Yeremia. Na Biblia Takatifu pumzi ya Mungu anasema 31:31. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
Angalia siku zinakuja, asema Bwana,
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
na nyumba ya Yuda.
Subiri msomaji, Mwenyezi Mungu anasema siku zinakuja ambazo nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Kwa sababu gani? Mungu anafanya agano jipya kwa maana sharti yale yote yaliyofanyika katika agano la kale yakamilike katika agano jipya. Lakini kabla ya kuruka tuone agano jipya, hebu tuangalie jambo fulani pale. Ibada hali kadhalika kwa upande wa mavazi, kuhani anapovaa, Mwenyezi Mungu anasema namna gani? Uzuie. Mhubiri 5:1.
Mhubiri 5:1. Na Mhubiri 5:1 Biblia Takatifu inasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Utunze mguu wako, maandiko yanasema uendapo nyumbani mwa Bwana. Sasa nyumbani mwa Bwana ni ipi? Ni mahali ambapo ibada inaenda kufanywa. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema jitunze mguu wako, anamaanisha nini? Uvue viatu ama uvae viatu? Yeremia 2.
Yeremia 2.
Yeremia 2:25.
Yeremia 2:25 anasema, zuia mguu wako usikose kiatu.
Zuia mguu wako usikose kiatu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema utunze mguu wako, anakuamuru ukavae viatu, uwe na viatu. Sasa ikiwa wewe sijui wajua huko mahali ulipo ni wapi, lakini maandiko matakatifu yanasema ibada ni sharti iandamane na vipengele hivyo ambavyo tunavyoviona. Sasa Mwenyezi Mungu anasema atafanya agano jipya gani? Msomaji, twende Yohana 4.
Yohana 4.
Anzia 19.
Yohana 4:19 Biblia Takatifu inasema 4:19 Yohana.
Ndio.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Yeah.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Endelea. Endelea.
Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ndio. Endelea. Ndio.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Endelea. Kwa kuwa nini watoka kwa Wayahudi?
Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuwa akijadiliana na mwanamke Msamaria, mwanamke Msamaria anamwambia Yesu ya kwamba sisi tunaabudu kuelekea mlima huo, wewe wasemaje Yesu ya kwamba huko Yerusalemu ndio hivyo, ili hali Yerusalemu Mungu alikuwa amepachagua pale. Yesu anamwambia mwanamke, sadini sadiki mimi ya kwamba wokovu watoka kwa Wayahudi. Endelea msomaji.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja nayo sasa ipo,
nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo
ambayo wafanyao nini? Ambao wamwabudu nani?
halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli,
Aha. Watamwabudu Baba katika roho na nini?
na kweli,
Watamwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na nini?
na kweli.
Na kweli.
Kwa maana Baba awatafuta watu
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mambo ya kibla tena, hakuna mambo ya kuomba ukielekea Yerusalemu, maana Yesu anasema Mungu ni roho na wamwabuduo imempasa kumwabudu katika roho na kweli. Waebrania 9:9 hadi 11 pale.
Waebrania 9:9 na Biblia Takatifu inasema, Ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa.
Ndio.
Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri
Ndio. Wakati huo sadaka zilikuwa zinatolewa zisizoweza kufanya nini, msomaji?
kumkamilisha mtu aabuduye,
Zisizoweza kumkamilisha mtu aabuduye.
kwa kuwa ni sheria na jinsi ya mwili tu,
Kwa kuwa ni sheria na jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji
vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine
na kutawadha kwingine kwingine.
zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Ndio.
Lakini Kristo akisha kuja,
Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu
aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo,
wa mambo mema yatakayokuwapo,
kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
kwa hema iliyokuwa kubwa na kamili zaidi,
isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu.
isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ya kwamba mambo yale ya kutawadha yaliyokuweko katika Agano la Kale, Agano Jipya, Bwana Yesu anasema katika Yohana 13, mimi nilivyo mwalimu na ndivyo nilivyo, nimewatawadha ninyi wanafunzi wangu miguu, imewapasa ninyi kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo Agano Jipya ni ya kwamba wacha ya kwamba jinsi ile walivyokuwa wakijitawadha wao makuhani, sasa Agano Jipya ni ya kwamba watu watawadhane, unioshe miguu nikuoshe miguu. Hiyo ndio ibada ya Agano Jipya ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuifunua. Sasa hebu tuangalie anasemaje Mwenyezi Mungu. Kitabu ni cha Yohana 16, Marko 16, enda aya yake na 15.
Marko 16:15. Na Biblia Takatifu inasema, Marko 16 aya yake ya 15.
Endelea.
Haya. Na anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, atahukumiwa.
Aaminiye na kubatizwa, asiyeamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana jioni ya leo Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya kuweza kusimama mahala hapa ili kuweza kusimamisha ibada iliyo ya kweli. Maana ibada ni nyingi ambazo kwamba zimetangulia, lakini ya kweli ni ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Iko na vipengele ambavyo tumeweza kuviona. Endapo umekuwa katika njia hiyo kwa muda mrefu pasina kujua ibada ya kweli, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba ikiwa wewe ulikuwa ukiabudu pasina kujua, Matendo 17 aya yake ni 30, Mungu anasema maneno yafuatayo.
17:30 Matendo. Na anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni,
Basi hizo zama Mwenyezi Mungu anaziita ni za ujinga, ambazo Mungu amejifanya kuwa haoni, bali
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali
sasa Mwenyezi Mungu anaagiza watu wote wa kila mahali wafanye nini?
watubu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akaweze kuwabariki unapofanya maamuzi ya kuweza kufuata Mwenyezi Mungu na kufanya ibada kama ilivyo katika maandiko. Mungu awabariki.
Amen.
Baki dakika 2, lakini mwalimu, asante, Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa upande wetu tunashukuru, nadhani ya kwamba yule alikuwa anasikiliza amesikiliza kwa makini, hata kama amenukuu kitabu kingine tofauti na vitabu Qur'ani na Biblia, amenukuu kitabu cha maisha ya Mtume, amekisoma kwa heshima, kwa kuonyesha kipengele kinachoweza kukamilisha ibada. Basi ikiwa walimu mtasoma kwa heshima vitabu hivi vilivyo nje na kuunga mkono kwa namna kama hiyo, hatuna shida nayo, bora tu jamani isiyo vibaya. Asanteni sana, naenda kwa mwalimu mwenza kwa dakika zako 25, usimamishe mwalimu basi aweze kutupa elimu.
Asante sana. Bila kupoteza muda, mwalimu upande wa pili amekamilisha dakika zake, amefikisha ambavyo amefikisha, lakini iko haja achunguzwe kidogo. Kwa hivyo namuinua mwalimu upande wetu wa Waislamu Ustadhi Ishaq Kwa dakika zake 25 amchunguze chunguze mwalimu ameenda enda vizuri ama namna gani? Naona shehe mkubwa huyo kijana amebobea upande wa pili huku ameweka Qur'ani, upande mwingine ameweka Biblia, pale katikati mambo ya Manchester United, mambo mengine yamejaa pale. Kwa hiyo ukitaka mambo ya historia za dunia utazipata pale. Karibu mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bi tahiyatin islam wal iman. Tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla. Ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na katika ndugu zetu katika ubinadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Iwe nawe pia.
Kwa hakika mada ya leo ni nzuri, kisha haijatufungia, ni pana, unaweza kutambaa vizuri. Mada zingine huwa zina mipaka mipaka, lakini hii mada ni pana sana, ni nzuri, twaipenda. Mada ambaye iko na kichwa cha habari, ibada sahihi ya manabii. Nashukuru mwalimu aliyetangulia kwa upande wa Kristo, Mungu ambariki sana. Aingie msikitini, anaitwa Omar, kwa sababu ametumia lugha nzuri, hajatusi. Nimempenda. Kakosea kidogo kidogo tu, nitamrekebisha kama rafiki yangu, kakangu mdogo, usione mwili kakangu mdogo ule, nitamrekebisha tu. Kosa la kwanza aliyefanya, ametupa ibada ya watu wengine, lakini ibada inayofanyika makanisani hajatupa. Ndio Waislamu tuone, ibada ya msikitini haifai, tufuate hii tuliyopatiwa. Kwa hivyo amesahau kichwa cha habari, mada inayosema ibada sahihi ya manabii. Manabii waliabudu vipi na makanisani mnaabudu vipi? Hapo kidogo ndio umekosea. Kwa hiyo mwalimu atakayekuja arudi katika mada. Ya tatu, hajatoa hata nabii moja ibada za. Kwa mfano, Yesu alifanya ibada, hajatuambia Yesu alifanya ibada vipi. Musa alifanya ibada, hajatuambia Musa alifanya ibada vipi. Ibrahim kadhalika hajatuambia alifanya ibada vipi. Na kichwa ni ibada ya manabii. Kwa hivyo kidogo mwalimu ni mzuri, lakini naona bado. Kwa hivyo sikiza elimu. 42 48 29 Qur'an, naanzia pale sasa. Twende.
48 29 Qur'ani inasema hivi:
Qur'ani. Yaani mngetupatia vile makanisani mnaabudu, tungeacha mambo ya kuamka saa 11 kushikashika maji baridi hiyo, tunaamka saa 4 kama nyinyi maji moto kanisani saa 5, saa 6, saa 8 ushaacha kanisa ama unaenda nyumbani, story imeisha. Unaona eh? Lakini mjatoa. Kwa hivyo tuwafundishe ibada sahihi ni ya msikitini, vile manabii walifanya. Twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Teremka.
Muhammad Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Muhammad ndio. Asante. Ndio. Teremka. Twende.
Utawaona
Hawa Waislamu utawaona.
utawaona wakiinama
Utawaona. Sasa naomba muangalie hapa nyote wa Kristo, ibada ya msikitini ndiyo hiyo, na nitaitoa mpaka ndani ya Biblia. Hawa Waislamu utawaona wakiinama hivi.
kwa kurukuu
Hii ni kurukuu, Kiswahili kuinama, ndiyo.
na kusujudu pamoja,
Kusujudu maana yake ni kupeleka uso wako huu mpaka chini. Kwa nini?
wakitafuta.
Kwa sababu kitu ambacho kinapata mwanadamu apata heshima nacho ni uso wake. Mwanadamu anapokopa duka hapa, anasemanga hiyo sikupata pesa ya kumlipa mwenye duka, kwa hivyo sina uso wa kupitia kwake, wacha nipitie huko asinione. Kwa sababu gani? Uso wa mwanadamu ndio mwenye heshima. Ukitaka kupigwa na mtu, mtu hufika uso. Sehemu nyingine upigine uso, mwanadamu hapendi kupigwa because uso ndio heshima ya mwanadamu. Sasa hiyo heshima ambayo inapatikana ndani ya uso wako, unaambiwa uipeleke chini kwa ajili aliyekuumba, umuonyeshe yeye anafaa kuabudiwa na anafaa Kushukuriwa kwa neema aliyekupa wewe mwanadamu, za afya, za uhai, za nguvu ambaye Mungu amekupa. Lakini wao wanadamu alipokuja hapa alikataa kupeleka uso wake chini. Waislamu tukatii kama vile manabii wote walifanya. Twende.
Inasema utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Na na kusujudu Waislamu, ukimwona Waislamu barabarani sasa ikifika utamkuta anafanya hivi. Msikitini wanasujudu pamoja namna hii. Twende.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Na sasa hii ndio ibada ya msikitini Waislamu wanafanya. Endelea.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa
Alama zao Waislamu. Asante. Aha.
taadhira, adhari ya kusujudu.
Hadhari ya kusujudu. Maliza.
Huu
Tunaambiwa huu
ndio mfano wao katika Taurati
ndio mfano wao Tulia, tunaambiwa huu ndio mfano wao katika Torati ya Musa.
na mfano wao katika Injili.
Huu ndio mfano wao kusujudu hivi katika Torati na katika Injili. Swali, tutembee ndani ya Torati iliyotangulia. Musa alipokuwa duniani aliomba Mungu vipi? Qur'an inasema huu ndio mfano wao katika Torati. Tembea ndani ya Torati. Inasemaje? Katika kitabu cha
Kutoka 30.
Kutoka 34:8. Twende.
Kutoka 34:8 inasema Musa akafanya karaka,
8. Twende. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Hii ndiyo kichwa, hiki ni chini, hapa ni kwa jukwaa, lakini chini kule mpaka nchi.
akasujudu
Kumbe Musa anaomba Mungu kama nani?
kama Muhammad.
Tutoke hapa. Qur'an imesema hivi, huu ndio mfano wao katika Torati. Musa tumemkuta kichwa chini. Ndio mfano wao katika Injili. Yesu alipokuwa duniani aliomba Mungu vipi? Kitabu cha Mathayo 26:39. Twende.
Mathayo 26:39.
39. Ibada sahihi ya manabii ni ipi? Ni ile inafanyika kanisani au msikitini? Twende.
Mwalimu inasema Bwana Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri.
Na Bwana Yesu akaendelea mbele kidogo, ndio sasa walimu wa Kikristo hupenda kupinda lugha hapa. Wanasema kifurifuri maana yake ni kulala tumbo. Chukua Kiingereza. The same same verse.
Na Kiingereza inasema
Hey. Wanasema ati kifurifuri maana yake kulala tumbo. Hakuna nabii alilala tumbo akiabudu Mungu, hamna. Twende.
kweli ni mkarate.
Alafu nimeutangulia hapa, niliona chairman wao aliwaambia fungeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Aliwaambia mfunge macho nani? Yesu akiwa hapa alikuwa anafungua macho. Na nakupa andiko. Ukifunga macho ibue simu utamlaumu nani? Twende.
Mwalimu, Mathayo
Mathayo 26:39.
26:39.
Inasemaje?
Niko karibu kufika mwalimu, 26:39.
39.
Haya 39. 39 26 39.
Inasemaje?
Mwalimu inasema, najua ni kadogo. I'm going a little further.
Jesus came unto Father,
He fell on his face
he fell on his face to the ground and sasa kwa hivyo Yesu akiomba uso wake huko chini, Muhammad chini, Musa chini, Yesu chini, hao wote msikitini.
and prayed.
Sasa mkuja hapa muwatoe msikitini mwapeleke kanisani. Sio mimi, ni vitabu. Hii ndio ibada ambayo manabii wote walikuwa wakifanya. Lakini sasa mwalimu alipokuwa hapa akataka kupinda pinda watu wasitoe viatu. Jamani, kutoa kiatu lazima. Quran sura 12 aya 20. Twende.
Qur'ani 12 aya 20:12 inasema hivi mwalimu, 20:12 20:12.
20:12 haraka haraka. Twende. Kwa nini Waislamu watoe viatu? Na kuna mwimbaji mmoja kutoka Tanzania ndio waliofanya hao wana waje kutoa viatu. Bwana alinena na Musa vua viatu. Kiatu cha Masengeli, kiatu cha Msengeli ni kiatu, si kiatu hicho, ni kiatu cha miguu. Ati vua kiatu cha roho. Roho yako inafaa na mangapi ya kiatu? Na hiyo factor unatengeneza yaani kiatu cha roho iko wapi katika nchi ya Kenya? Wacheni mambo yenu bwana. Kiatu ni ya miguu. Soma andiko wewe.
Basi alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi
Ewe Musa, asante. Basi
vua viatu vyako, hakika wewe Musa
vua viatu vyako, hakika Hapa Musa alikuwa ameenda kuongea na Mungu direct, na sehemu ambayo binadamu anaongea na Mungu tunaamini sehemu takatifu. Mimi mkienda kanisani mnaamini muende kuongea na Mungu, kwa hivyo ni sehemu takatifu, na msikitini ndio kile kuabudu tunaenda kuongea na Mungu, kwa hivyo sehemu takatifu. Unaambiwa sehemu takatifu, vua viatu vyako, Kutoka 3:3
Kutoka 3:3 inasema hivi mwalimu.
3:3, twende. Alafu wewe mwalimu kisha uniambie roho yako inavaa namba ngapi ya kiatu, na hiyo factory ya kutengeneza viatu za roho iko wapi? Twende.
Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Aha. Asante. Aha.
Bwana, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Bwana. Ndio. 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 Musa. Ndio.
Akasema, mimi hapa.
Aha.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua, vua viatu vyako, viatu vyako.
Ndio. Aha. Kwa nini? Hey. Aha. Wapi? Wapi?
Ngoja mwalimu, vua viatu vyako miguuni mwako.
Hey. Marko.
Kiatu ndio hichi.
Sasa wewe kuja uniambie tu kiatu cha roho. Niambie alivua wapi? Haya, fikija hapa aseme hatujaambiwa vua macho, utavua macho yake wapi? Jamani, hii ni lugha, kuja na hiyo nikutengeneze. Kwa hivyo hii ndio ibada sahihi ya kutoa viatu kuelekea msikitini. Mwalimu anataka kupinda mambo ya kutawadha, anasema lazima mtawadhane, sio kutawadha. Ni kweli wewe sasa ukisilimu namna ya kutawadha haujui, itabidi nikuonyeshe, lakini kesho utawadha mwingine namna hiyo. Lakini sasa ukishajua uendelee kunyosha miguu, la 6:5 Qur'an.
Aya 6:5 Qur'ani mwalimu.
Tembea haraka haraka.
6:5
Yesu asema yeye aliyokwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha, sio kutawadhwa.
ya kutawadha.
Leo Yohana yuko wapi leo afunze Kiswahili ya jamaa? Ndio Kiswahili ndio shida. Soma andiko.
Qur'ani
Yohana funza jamaa zao Kiswahili hapa kuna tatizo hapa. Twende,
5:6 Qur'ani inasema
Unajua Kiswahili kimezaliwa wapi? Tanzania. Kikaingia hivi kaingia pande wa Mombasa.
kabisa mwalimu.
Ilipopanda polepole kuingia sehemu za Nairobi kikaharibika. Ukasikia mtoto anamuita mzee Buda. Hii kikaharibika. Kilipokuja Kisumu kikakufa, kuingia Uganda kazikwa. Ndio nasikia mtu anakuambia pilipili hapana iko ndani ya mdomo yako na wasawasa wewe nini? Kiswahili hicho. Twende wewe, Tembea haraka haraka mwalimu.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi
osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
osha nyuso zenu nami. Asante. Mai. Hii ndio sheria ya Waislamu wakielekea msikitini wanaosha miguu, mikono na kichwa. 13:5 kitabu cha Yohana. Twende.
13:5 Yohana mwalimu.
Yesu asemaje?
13.
Mambo ya kuoshana miguu kwa wanaume hakuna, unafaa kuosha mguu na mke wako. Wewe unaosha mwanaume mwenzako miguu ati ni ibada. Ibada gani hiyo jameni? Mke wako akuoshe ni heshima sawa, lakini wewe mwenyewe, hebu soma andiko sikia Yesu anasemaje.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatawaza wanafunzi wake miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Twende.
Akamfikia Simioni,
Akampigia Simioni.
huyu akamwambia, Bwana, Bwana, wewe unitawadha miguu mimi?
Bwana, wataka kuosha miguu mimi
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
nini? Lakini twende.
Petro
Petro.
akamwambia, wewe utanitawadha miguu kamwe?
Alikataa Petro, twende.
Akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Akamwambia nini? Kama nisipokutawadha. Kwa hivyo mtu ambaye atawadha hana shirika na nani?
Hana shirika na Yesu.
Wakristo atawadha?
Wapi?
Watawadhi, maliza andiko.
Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Simioni Petro, Bwana, ala sio miguu tu na mikono yangu. Mnafanya hivyo kanisani?
Wapi?
Takbir!
Yesu,
Takbir! Tulia hapo. Mimi nafika hapo hapo, siendelei. Siendelei, maliza.
Yesu.
Yesu.
Nyamazeni basi musikie.
Twende.
Mumenyamaza.
Unajua mwalimu ni mwalimu.
Yesu. Naam.
Unajua unapochukua mtoto mdogo umpeleke hospitali kama ni mgonjwa, daktari anakudunga nini?
Naam. Shindano.
Mtoto anacheka ama analia?
Anapiga nduru.
Lakini kumbe ndio dawa inafanya nini?
Ndio inaingia
Sasa imejaa dawa imefika.
kabisa.
Twende.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Yesu akamwambia, hebu sikia Kiswahili sasa hapo. Yeye aliyekwisha kuoga hana haja si kutawadhwa, si kutawadhwa, ile ya kutawadha miguu.
hana haja ile ya kutawadha miguu.
Kwa hivyo ni wewe unatawadha baada ya kusha kuoga, mushindwe katika jina langu.
Rivers.
Ndio saika. Kwa hivyo hii ndio ibada sahihi ya manabii. Lakini neno ibada, unaposema ibada imebeba vitu mingi, kwa kuwa kutoa sadaka ni ibada, kuongea maneno mazuri ni ibada. Ibada iko na vipengele nyingi sana, lakini hii ni moja kati ya ibada manabii waliofanya. Kuna ya pili, kufunga saumu. Waislamu hii wanafanya ni ibada. Hebu Qur'an sura ya pili 183, twende
Qur'ani 2:183.
haraka haraka.
Inasema hivi mwalimu, kwa haraka haraka:
Ibada imebeba vitu mingi sana, na kuna wengine wanafunga lakini wafunga ajabu ajabu, kama ndugu zetu wa Roman Catholic wanafunga kula maharagwe, wanakula
enyi mlioamini, nyama
na haya, wanasema leo tukule nyama, lakini wanakula maharagwe na chapati.
na chapati.
Sasa maharagwe ni protein, nyama ni protein, umefunga nini? Usiseme tu ni pesa ya nyama hauna. Soma andiko.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Enyi mlioamini, kama Kwa hivyo Waislamu, ikifika mwezi wa 9 tunaingia kwenye ibada maalum ya kufunga mwezi mtukufu. Tunajizuia kula na kunywa, lakini yetu ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yetu ni asubuhi mpaka jioni, kwa mujibu wa Biblia 20:26 kitabu cha Waamuzi. Twende.
Waamuzi,
Usiseme ndio Waislamu wanafunga asubuhi asubuhi wanakula, tunakula kama vile Mungu alivyoamrisha, lakini manabii walikuwa na uwezo wa kufunga more than 100 days bila kula bila kunywa. Hao ni manabii, lakini sisi tumewekewa namna gani? Twende 20:26.
mwalimu Waamuzi 20:26.
Tembea haraka haraka.
Ngoja mwalimu nifike.
Nataka kuingia kanisani jamani, wewe.
Waamuzi, Waamuzi, Waamuzi,
Nataka kuingia kanisani furuge furuge nyimbo pale, mambo ya mapenzi na vitu kuweka ndani ya kanisa nitoe nje. Twende haraka haraka wewe.
Waamuzi mwalimu, ngoja kidogo nifike.
Now. Haya, haraka haraka.
Ndio hiyo nafika mwalimu.
Unajua Yesu aliingia ndani ya hekalu akawaambia, nyumba ya baba yangu imeandikwa nyumba ya sala, lakini mmeifanya nyumba ya biashara. Akachukua meza na viti akaipindua. Sasa kiti kipinduliwa unaweza kalia? Maana yake ni utoe nje.
Awe.
Msikitini ukiingia kiti hakuna, kanisani viti ziko, mrudishe kwa nini? Kwani kule ni hotelini? Sehemu ya kuabudu Mungu kule. Ndio maana Yesu aliwaambia toeni nje, nini mkarudisha ndani. Hatari kubwa. Twende.
Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni.
Ndio. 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 Wakafunga siku hiyo jioni. Kwa hivyo ndio ibada Uislamu tunaifanya. Ibada ambayo tunaifunga ya Ramadhani inaitwa saumu. Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Je, Biblia inasema tufunge mwezi gani? 36:9 kitabu cha Yeremia. Teremka.
Yeremia 36:9 inasema hivi mwalimu:
9. Lazima Wakristo mfunge, mkae na njaa mwezi mzima, sio mnakula tu.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda
Basi ndio Asante. Mwezi gani huo?
wa 9, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbio ya kufunga mbele za Bwana.
Ilifanyika nini? Watu wote ndio walifanyaje? Wakufanyaje? Yaani wakatoa tangazo mbele mwezi wa 9 kama Waislamu. Baada ya mwezi umekamilika, Waislamu wanasherehekea sikukuu yetu inaitwa sikukuu ya Idi. Hosea 9:5. Twende.
Hosea 9:5.
Alafu mkuu tuambie mambo ya Christmas mlitoa wapi? Na hii furugu ya Christmas hakuna, ni ukafiri wa hali ya juu. Twende.
Hosea 9:5.
Haraka haraka.
Mtafanya nini
Mungu anauliza swali, mtafanya nini
katika siku ya mkutano ya Idi?
katika siku ya mkutano wa maliza?
Idi, na katika siku ya karamu ya Bwana.
Ukisikia leo Muhuru Bay kuna karamu, hiyo karamu maana ni sherehe. Sherehe yenyewe inaitwa Idi. Wakristo mnasherehekea Idi na imeandikwa na Biblia.
Wapi?
Kwani mnasoma upside down ama mnavaa miwani ambao? Siniangalie vibaya, mimi sijakuambia uende kanisani.
Na kuvaa suti na tai. Kwanza mwalimu aliyokuwa hapa akasema jamani, kanzu si kanzu ndio vazi takatifu 16:4 Walawi.
16:4 Walawi inasema
Hey, unavaa vae namna hii. Na wewe pastor ukija hapo uniambie suti na tai ulitoa wapi kwa mujibu wa maandiko? Ama mnasemaje Uislamu? Akija hapa atoe suti na tai kwa mujibu alitoa wapi? Hata kama ni gazeti wewe soma tu tutaamini. Twende.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafunga ule mshipi wa kitani,
Ataivaa. Asante. Aha. Aha. Twende. Yaani kama sio ndio nikiwaonyesha. Aha.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Unaiona hapa ndio. Aha.
Haya ndiyo mavazi matakatifu. Full stop.
Imeisha. Takbir. Baada ya kumaliza hapo jameni, mavazi matakatifu ndiyo hayo. Mwalimu, kuna kitu ambayo nimeguzia hapa, anasema jameni, mwalimu ameongea vibaya, hajatoa ushahidi. Christmas hakuna. Christmas hakuna. Christmas na Mashujaa Day hakuna tofauti. Lakini sasa hivi kuna makundi mawili hapa. Nini maana ya Christmas kwanza? Tuifuruge au tueleze? Hebu nipigie kwanza 52:31 Yeremia. Nini maana ya Krismasi?
Yeremia
52:31.
52:31.
Nini maana ya Krismasi? Ukisikia Krismasi haina, yaani ukisherehekea Mashujaa Day sawa na Krismasi.
Mwalimu wangu una dakika 5.
Yatosha kufunga kanisa.
Mwalimu amesema 52:31.
Twende.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Asante. Ulikuwa ni mwezi wa 12, maana yake Disemba.
siku ya 25 ya mwezi,
Wanasherehekea 25 Disemba.
Evil Marodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ndio. Ndio. Gerezani. Unaona, kwa hivyo ni mfalme ametolewa jela kama vile Kenyatta alitolewa jela. Mpaka leo tunasherehekea. Kwa hivyo ukisherehekea hii unajua unasherehekea mtu kutolewa jela.
Gerezani.
Lakini sasa hawa ni wajanja, hawa hawana. Hawa tunahubiri na wao wamekataa, wanajua ni ujanja huo. Ama Wakristo ambao tuko nao hapa wenye kusherehekea Christmas ni wachache. Hawa SDA ni wajanja sana. Wa SDA najua hiyo haifai, ama sivyo? Si ndio? Tuweke chini. Wale wengine waliobaki wote kwa mujibu wa SDA ni motoni. Si ndio? Christmas ni mbaya, si kweli? Ukisherehekea motoni, sio? Kwa hivyo Wakristo wengine jiandaeni kuingia motoni, la sivyo mwendeni msikitini. Haya, hii ni ibada kweli. Luka 3:10 mwalimu. Luka 3:10 na ngapi? 1.
Luka 3:11.
Lazima Yesu avalishe kanzu pia yeye. Twende.
Wakimbie msikitini haraka haraka.
Yaani nyinyi msiingie SDA, kujeni msikitini.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili
Yesu akajibu akawaambia. Yesu asema mtu akiwa na kanzu mbili.
na ampe asiye na kanzu.
Unaona, kwa hivyo hii ndio ibada kamili. Sasa kuna ibada nyingine ambayo ilikuta hapa ya ubatizo. Anasema ukiwekwa maji hapa, hiyo ni kama sijui ni irrigation. Nilimpata jamaa yangu rafiki yangu sana kutoka Turkana, sijui ako wapi. Yule kule rafiki yangu sana from Turkana, nampenda sana. Ako na suna kama mimi. Unaona? Anasema ukiwekewa maji namna hii kama Roman Catholic, hiyo ni irrigation. Lakini ile sasa hii ni ile ya kutumbikia ndani ya maji, unatolewa. Lakini hii ibada nyinyi hamuifuati nyinyi. Kwa nini? 3:11 kitabu cha Mathayo. Twende.
3:11 Mathayo.
Ya Yesu sio hiyo. Nyinyi mnafuata ibada ya Yohana, sio Yesu. Twende.
Mwalimu Mathayo 3:11 inasema hivi:
3:11. Hiyo ni ibada fake inafaa isimame mpaka ndani ya makanisa. Twende.
kwa mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Yohana anasema nawapata kwa maji kwa ajili ya toba,
bali yeye ajaye nyuma yangu
bali yeye ambaye ni Yesu ajaye nyuma yangu ako na nguvu kuliko mimi.
ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Asante.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yeye na kwa moto, sio maji. Not water. Sasa Roho Mtakatifu na maji maana yake nini? Hiyo inakuja dakika zingine baadaye, siguzi. Na acha namna hiyo. Nini maana ya Roho Mtakatifu? Nini maana ya Moto.
Moto.
Hizi vitu mbili nini maana yake? Itakuja baadaye na ileta pale. Ibada sahihi ambayo ni ya kuabudu vile manabii nimetoa, waliabudu, Yesu mwenyewe alifunga, Musa akafunga, ninyi hakuna mahali hamjatoa ushahidi wa maandiko vile manabii walifanya. Nani Mungu wa kweli anafaa kuabudiwa? 17:110 Qur'an. Twende.
17:110 Qur'an nasema,
Nasema hivi kwa sababu chairman, sio chairman, ni yule pastor yule amekaa karibu na vyombo pale. Aliombea watu alafu anasema katika lugha ya Kimombo akasema wanafaa kumwabudu Jesus Christ. Makosa makubwa, hafai kuabudiwa huyu. Huyu ni mtumwa wa Mungu, unafaa kuabudu aliyemtuma. Toa maandiko wewe.
sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Now, anayefaa kuabudiwa ni Allah. The unique name ambaye haina plural. You can say God, kuna God, lakini Allah you can say Allah. Yani wazee wa kanisa ni wazuri. Mungu awabariki, mwingie msikitini. Hawa ni wazuri sana.
Haya mwalimu, muda wako umemalizika.
Imekatika eh? Asante, Mungu awabariki sana. Karibuni msikitini, msiogope maji. Tutawekea ita huko.
Nashukuru mwalimu wangu wa Kiislamu amemaliza muda wake, dakika zake 25. Ujumbe umefika masikioni kwa wasikilizaji. Mwamuzi ni msikilizaji. Sasa naregesha microphone kwa mwalimu mwenza ili amsimamishe mwalimu wa upande ule wa pili kwa dakika zake 10. Karibu mwenyekiti mwenza.
Haya, dakika 10 za kuzawazisha jamani somo. Naamini ya kwamba mwalimu Adacha, wakati wako ili uweke mambo yote sawa sawa.
Sasaka.
Shukuru walimu ni wazuri sana. Mungu awabariki kwa kutumia hekima na maarifa.
Haya, kwanza kabisa nataka nishukuru Mungu kwa nafasi na vile vile nataka muweze kunisikiliza, maana mwalimu wa Kiislamu amechukua muda wake na ameweza kusema yale aliyojaliwa. Lakini nataka unianzie na kitabu kinaitwa Ukweli Mwaminifu, kitabu ya pili na ya tatu, hadithi ya 855. Hawa Waislamu wana mambo ambao wanaficha ambaye hamjui. Changamka.
Hawa wanasema uongo wote ni dhambi.
Anasemaje? Soma pale chini.
Haya, unaweza kutumia uongo.
Unaweza kutumia nini?
Uongo.
Kwa hivyo Waislamu anakubaliwa kutumia nini?
Uongo.
Kwa hivyo inawezekana yote ameongea hapa uongo. Sasa hili nikwambie ni uongo na nikuhakikishie ni uongo. Amemalizia kitabu kinaitwa Qur'ani 17:110 ikasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Mtu yeyote anajua Kiarabu, Allah sio jina, ni maana kusema Mungu. Lakini Mungu wa kweli ambaye anafaa kuabudiwa anaitwa nani? 10:10 Yeremia. Changamka.
10:10 Yeremia.
Ndio.
Na Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Nishafika mwalimu.
Changamka.
10:10 Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Yeremia. Kumbe Mungu ambaye anafaa kuabudiwa ni Mungu wa kweli. Anaitwaje?
Bwana.
Sasa tunauliza huyo Yesu, wewe Yesu Bwana au si Bwana? 13:13 Yohana, changamka.
13:13 Yohana.
Ndio.
Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
13:13.
Ndio.
Na anasema,
Naam.
ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema.
Nyinyi mnaniita mwalimu na Bwana, Kwa nini?
Maana ndivyo nilivyo.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Ni Bwana
Na Bwana ndiye Mungu wa nini?
Wa kweli.
Abuduni Yesu, achaneni na Allah, Allah si Mungu wa kweli. Na kama kuna Muislamu hapa kwenye kiwanja atapata andiko kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Allah ni Mungu wa kweli. Naingia msikitini leo. Sasa tunaingia kwenye ibada. Ibada kitu ya kwanza akaanzia na kusujudu. Alafu akasema hivi, kusujudu, akaja akatuambia tunafanya hivi, tunainama. Lakini Mtume Muhammad anasema kusujudu ni njia gani? Nipe hiyo Bulughul Maram hii. Hiyo ukurasa wa 133, changamka.
100
133 haraka haraka.
Aya 133.
Ndio, hadithi ya 246.
133 246.
Hey, inasemaje?
Na anasema Abu Huraira amesimulia, Mtume amesema, Mmoja wenu anaposujudu,
Abu Huraira anasimuliaje? Hey, amesemaje? Mmoja wenu katika Waislamu anaposujudu
asipige magoti apigavyo ngamia, bali aiweke mikono yake ardhini,
kama twende vitu, aweke mikono yake ardhini
kabla ya magoti yake.
Na yeye alianza na nini?
Alianza na magoti.
Na kusujudu Sasa tunakuja tunaingia pesa. Sasa naomba nikuulize kitu kingine. Sasa ili mjue kwamba kusujudu sio ile tu njia ambayo Waislamu unatumia, kuna njia nyingine ya kusujudu. Kusujudu ni jina la kunyenyekea. Watu wananyenyekea kwa njia nyingi. Kwa mfano 22:18 Qur'ani. Hapa ni shule tena bure, hakuna kulipishwa. Changamka.
22:18.
Qur'ani.
Naam, anasema 22:18 Qur'ani.
Nipe habari. Je,
huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu
hauoni ya kuwa Mwenyezi Mungu kinamsujudia
kinamsujudia kila kilicho mbinguni na kilicho ardhini?
kila kilicho mbinguni Tupe habari.
Na jua na mwezi na nyota na milima na miti.
na milima Kumbe miti inafanyaje?
Inasujudu.
Sasa tuonyesheni hii miti ilianguka lini hivyo mmeanguka hapa. Inna lillahi. Hawa si Waislamu, wamefuata kinyume kingine. Akaja akasema hata Musa mwenyewe kasujudu. Njia za kumwomba Mungu si moja, ziko nyingi. Kwa mfano tumeona Musa kasujudu, kainamisha kichwa yake, lakini kuna wengine manabii walitumia njia nyingine kama nani? 54:8 kitabu cha Wafalme wa Kwanza 54:8 kitabu kinaitwa Wafalme wa Kwanza.
50
Changamka haraka haraka.
8:54. 8:54 Wafalme wa Kwanza.
Inasemaje?
Na Biblia Takatifu inasema hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti.
ndio, hata ikawa na dua hiyo yote, akasimama ndio Kumbe Suleimani kapiga nini?
Magoti.
Kwa hivyo njia ya kuomba si moja, ndugu zangu. Yesu mwenyewe naye akaomba kwa njia nyingine gani? 22:41 kitabu cha Luka, alafu niwafundishe Kiswahili.
22
Wana matatizo. 22:41 kitabu cha Luka. Hawa mabwana wana matatizo, hata kuelewa Kiswahili matatizo. Sasa leo nataka nikufundishe njia inaitwa kifurifuri ama kifudifudi. Changamka haraka.
22:41 anasema mwenyewe akajitenga nao, kama kiasi cha kutupa jiwe,
ndio, Yesu akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
akapiga magoti.
Nani alipiga magoti?
Yesu akapiga magoti, Akaomba.
Akafanyaje? Na Wakristo wanapiga nini?
Magoti.
Wapi?
Kanisani.
Ibada ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Sasa nikufundishe kifurifuri ama kifudifudi kwa Kiswahili maana yake gani? Nipe katika kamusi. Kifurifuri, kifudifudi maana yake nini?
Tumfundishe tu hapa Kiswahili.
Kiswahili tu.
Kifurifuri au kifudifudi.
Soma.
Na anasema kifurifuri, pia kifudifudi,
Kifurifuri pia kifudifudi, namna ya ulalaji
namna ya ulalaji ambao tumbo huwa chini, na mgongo juu.
tumbo huwa chini Sasa ukilala na tumbo namna hiyo, msomaji angalia, ukilala hivi uso uko wapi?
Chini.
Sasa wakiona uso wanafikiria Yesu kalala kanyinyi shidwe. Sasa nataka tuingie katika mada nyingine, viatu. Sasa wakaja wakasema, unaona Wakristo watoe viatu, nyinyi ndio mnafaa kuvaa viatu msikitini. Nipe Bulughul Maram ukurasa wa 99 hadithi ya 116. Waislamu vaeni viatu.
Ukurasa
Ukurasa wa 99 hadithi ya 166. Changamka.
949.
Ndio.
949
99 ukurasa wa 99.
99.
99.
Sawa.
Hadithi inaitwa ya 166. Soma.
99 100.
Dakika 4 mwalimu wangu.
Dakika 4.
Anasema Abu Huraira amesimulia, Mtume amesema, Baina ya mashariki na magharibi.
ndio. Abu Huraira amesimuliaje? amesemaje? Nipe 171 hapo hapo.
171 anasema, Abu Saidi Amesimulia, Amesema yeyote miongoni mwenu atakapoenda msikitini basi atizame, akiona uchafu au najisi katika viatu vyake aondoe, kisha aswali navyo.
inasemaje? amesemaje? ndio. ndio basi ndio, Aswali na nini?
Na viatu.
Kwa hiyo Waislamu anakubalika kuswali na nini?
Na viatu.
Na hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad. Sasa sijui nyinyi na Mtume tufuate nani Sasa kwanza nyimbo katika, ukiona ibada ambayo haina nyimbo ni ibada marufuku.
hapo sasa?
Ibada ya Waislamu ni ibada ya kutungwa. Ibada nyingi Waislamu wamesema, kwa mfano saa hii hawajakuja wakatuletea ibada, wanaenda kusali wakiangalia Maka, sijui ni nani aliyesali hivyo, Na kuna ibada ingine iko katika Qur'ani 2:158. Watakapokuja hapo watuambie wenye walifanya ibada kama hiyo katika mitume ambaye Mungu amewahi tuma walikuwa akina nani? Changamka. 2:158 Qur'ani
2:158 Qur'ani anasema hakika Safa na Marwa majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusai huko Maka.
inasemaje? Ndio huko. Kwa hivyo Waislamu wana ibada ya kusali kuzunguka milima huko Maka, ibada ambayo haiko. Alafu akakuja akasema kuna ibada ingine ya kutawadha. Sasa nyinyi Wakristo mbona hamtawadhi? Na akasoma akasema Yesu amesema watu watawadhe, 13:14 kitabu cha Yohana.
13:14 Yohana.
Na hiyo ilikuwa kabla ya Pasaka.
Na anasema basi ikiwa mimi
Ndio. Hey.
niliye Bwana mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi.
Ndio. Hey. Hey. Kwa hivyo tunafaa kutawadha, na hiyo ni ibada ambayo tunafanya.
Kutawazana.
Ibada ingine ambayo amezungumzia ni ya kufunga. Alafu akatoa Qur'ani 2:183. Wamelazimishwa kufunga. Kwa hivyo hawafungi kwa hiari hawa mabwana, wamelazimishwa. Alafu ile kufunga kwao lazima watutangazie kwa TV ati ya kwamba wanafunga. Sisi Wakristo tunafunga na hatutangazi. 6:16 Mathayo.
6:16 Mathayo.
Ndio.
Na Biblia Takatifu anasema 6:16 Matthew.
Inasemaje? Mathayo.
Na anasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki.
Ndio. Tena mfungapo kwa nini?
Wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga.
Uonekane Watu wa kutangaza tangaza ni wanafiki. Sisi tunafunga tumenyamaza. Sasa akakuja kwenye kanzu, namba ulipe 16:81 kitabu cha Qur'ani. Kanzu sio vazi la ibada, ni vazi tu ambalo linavaliwa kwa ajili ya joto au baridi. Changamka haraka haraka.
16:81.
Muda ndio mchache unawaokoa, na ndio mnakaa msikitini mnakuja kuchelewa. Kujeni mapema hapa kieleweke.
16:81 anasema
Kujeni saa 8 hapa kieleweke. Changamka.
na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Kwa au kumbe kanzu ni ya nini?
Ya baridi
Na joto.
Haya mwalimu,
Haya, asante sana.
sita kanzu.
Mbarikiwe, mnabahatika muda nyinyi.
nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mwalimu Adachi. Nadhani ya kwamba ameweka mambo yote sawasawa vile ilivyokuwa inatakikana. Basi haya, jamani wasikilizaji, mbarikiwe. Tunakwenda kwenye sehemu sasa ya mwisho. Haya, tunakwenda kwa mwalimu wa Kiislamu, analeta mwalimu dakika 10, alafu kisha tuingie sasa kukuru kakara.
Haya, mwalimu Ndacha amefikisha kiasi Mungu alivyomwezesha. Naona waumini wamefurahi sana. Sasa mwalimu wangu Yusuf, hebu panda umchunguze chunguze huyu bwana kidogo.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa marafiki zetu na ndugu zetu kibinadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe juu yenu. Ama Dasha nadhani alikuwa amekuja sarakasi hapa, kwa sababu hata sijaelewa maana ya kutoa andiko la mwisho la Qur'ani ambalo ni Qur'ani 16:81, andiko ambalo ametoka watu wakafurahi sana, wakawa na bashasha, kwa sababu andiko lenyewe limesema kwamba kanzu ni mavazi ya kukinga mtu na joto na nini.
Na baridi, kuna joto, kanzu,
Sasa hapa kuna nini? Tunavaa nini? Mbona hajavaa? Na tukienda kwao Limuru kuna nini?
baridi, kanzu.
Tuvae nini? Mbona havai?
Ndio nashangaa,
Na sasa kama kanzu ni vazi ya kujikinga na baridi na joto, hii suti nayo ni vazi ya kujikinga na nini?
aje atuambie,
Wakija na mchungaji wake watuambie suti nayo ni vazi ya kujikinga na nini hapa.
ashinde katika jina langu.
Msomaji, na ina maana kwa vile Yesu alizaliwa wapi?
Naam,
Warabuni huko desert, sawa?
Warabuni kabisa,
Ilimbidi naye avae nini?
kanzu.
Na akasema Na wachungaji wote wao ambao hawana kanzu tuwafanyie nini? 3:11 Luka.
Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Aha. Kwa hivyo Ndacha tumpe nini?
Kanzu mwalimu, na joto na baridi mwalimu
Ajikinge na nini? Sawa, msomaji ameingia mwanzo akasema katika Uislamu kusema uongo ni hali sawa, lakini akasahau kwamba Waislamu walisoma kusema uongo katika Biblia kupitia katika Mungu wa Biblia 4:10 kitabu cha Yeremia.
kabisa.
Sikiliza vitu hapo ndipo tulijifundisha kusoma uongo ama kuzungumza uongo.
Aya ipi inasema?
Tengo chini 4:10 Yeremia.
Aya 4:10 Yeremia inasema hivi, aya inasema, nami nikasema,
Ndio nami nikasema,
Bwana Mungu, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa.
Bwana Mungu, Bwana Mungu hakika amedanganya kina Dasha. Ikiwa Mungu wa Biblia anawadanganya, ndio na sisi tukasoma pia kuwafanya nini?
Kuwadanganya kidogo, danganya danganya
Kwa maana tumesoma kwa Mungu wa wapi?
Mungu wao.
Tulia msomaji. Akaja kijana akasema kwamba kupitia kwa mwalimu wangu Sasaka alisema Yesu hafalii kuabudiwa, anayefaliwa kuabudiwa ni Allah. Akapiga kwamba Allah si Mungu. Chukua Biblia ya Kiafrika katika tafsiri ya neno Muislamu inasema nini? Tuone kama Waafrika wasomi wa Biblia walitambua Allah kama Mungu ama hawakumtambua. Hiyo ni Biblia, African Bible.
Uislamu neno la Kiarabu
Uislamu neno la Kiarabu
linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
ndio
Imani ya dini ya Uislamu inayojumuishwa imani katika Allah.
imani ya dini ya Waislamu inayojumuisha imani. Unasoma kitabu gani?
Biblia mwalimu hii hapa.
Imani katika Allah, teremka chini,
Ayatazama Elohim kwamba Allah ni Mungu pekee,
yani kumbe Elohim ndiye nani?
Mungu pekee kabisa
Na ndiye Allah, sawa? Akaja Dasha akamfanya Yesu kuwa ndiye Mungu, kwa sababu Mungu ni Bwana na Yesu ni Bwana, sawa?
kabisa.
Akasema anayefaa kuabudiwa ni Yesu. Je, Yesu anafaa kuabudiwa? Na wanaomwabudu Yesu tuwaelewe vipi? 15:7 kitabu cha Mathayo.
15:7 Mathayo.
Mathayo
Alafu naomba ruhusa usije kuchukua tu bila ruhusa.
ndio vitabu zetu kwanza inabidi avae kanzu. Teremka chini.
Mwalimu Mathayo
Mathayo 15:7 ndio anza 8 ndio
15:7 inasema hivi, aya 8, watu
anza 7.
hawa 7, enyi wanafiki,
Yesu anasema enyi wanafiki,
ni vyema alivyotabiri nabii Isaya kwa habari zenu akisema, watu
watu hawa ndio ndio,
hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao
ila nao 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 nao.
waniabudu bure.
Kumbe anayemwabudu Yesu anamwabudu, maana Yesu hafai kufanya nini?
Bure kuabudiwa.
Anayestahili kuabudiwa ni nani? 15 kitabu cha Mathayo 4:10.
4:10 nasema
Alafu kuna mahala amesema kwamba ametoa hadithi nzuri sana, Bulughul Maram, hadithi safi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna ya kusujudu. Anasema wakati unasujudu usipige magoti kama ngamia. Wewe tangulia mkono kwanza, alafu ulete magoti usujudu. Kwa hivyo ametufundisha Muhammadi nidhamu ya kufanya nini?
ya kusujudu
Tusipige magoti kama nini?
kama ngamia,
Na kule kanisani wanapiga nini?
magoti tena sana mwalimu, kama ngamia tu.
Kama nini? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Teremka chini.
Mwalimu inasema
Sisi hatupigi magoti kama ngamia, tumefundishwa na Muhammad. Tukisujudu kwanza tutangulize mikono, alafu tulete magoti, tupeleke kichwa chini, sio kupiga piga magoti kama ngamia. Teremka chini.
ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani,
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani,
kwa maana imeandikwa, msujudie,
kwa maana imeandikwa. Sikiliza, usijifanye hauelewi. Dasha anajifanya anasoma. Imeandikwa msujudie. Angalia Dasha. Ehe.
msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Ehe. Peke yake. Wa kusujudiwa na kuabudiwa ni Mungu peke yake, sio Yesu. Msomaji, waliingia wakagusa, wakasema bila nyimbo haiwezi kuwa ibada.
Mwalimu,
Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Sasa kama nyimbo ni ibada, hapa kuna wimbo moja Umehiti sana. Sasa ndio uko on top. Unasema cheza kama umepigwa radi.
Vitima.
Mimi kama kweli wimbo ni ibada, naomba mwalimu wa Kikristo atakayepanda hapa acheze kama amepigwa nini?
Kama amepigwa na radi.
Akicheza kama amepigwa na radi, mimi kanisani, msikitini siendi tena, namfuata kule kanisani.
Alafu mwalimu, ningeomba iwe ni dasha
Ndio. Aje acheze na hiyo kibarua dasha pamoja na kauda suti yako, uje hapa ucheze kama umepigwa radi.
kama amepigwa radi. Vitima mwalimu.
Msomaji, Mungu anasemaje kuhusiana na nyimbo? Amosi 8:3.
Kitabu cha Biblia
Unajua mtu akisikia nyimbo anaweza fikiria ni zile za kina Bob Marley na Lucky Dube. Hao tunawaweka kando, ni zile zenyu za kule. Tenga chini tena.
tena nyimbo za hekaluni
Nyimbo zile mnaiba, akisema atakubariki hakuna hata kama kendike. Mungu anasema tena nyimbo za hekaluni
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana.
zitakuwa vilio, mtalia. Wachaneni na nyimbo kama hamtaki kulia bana. Ukiimba hapa usubiri kilio. Kwa nini? 5:23 Amosi.
5:23 Amosi 5:23 Amosi.
Ndio. Ati ni kidide vitu dogo dogo, we hizo hatari. Lakini hao wanaiba zingine fresh sana, zao wanatulia tu kwanza. Za kule kwao, lakini zote Mungu anasema nini? Wanasikia raha duniani. Tanga chini.
Mwalimu Amosi
5:23.
5:23. Mwalimu bado hapo kidogo ndio nafika.
Amosi 6:23.
Nimefika mwalimu. Niondoleeni
Mungu anasema niondolee.
kelele za nyimbo zenu,
Mungu hataki kelele za nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu.
Akaja akasikizia ati Muhammad kaiba. Hatari hiyo, msomaji.
Mwalimu,
Hebu soma hiyo kitabu cha maisha ya mtume ukurasa 31.
ukurasa wa 31.
Soma.
Ajabu iliyokuwa kubwa ni kwa huyo muumini hakusilimu na mpaka kufa kwake,
Ndio. Kuna muumini ambaye hakusilimu mpaka akafa.
kinyume cha wenzake wawili waliotaka kumpa amani mtume, waliokataa kumpa amani mtume, hao mwisho wao walisilimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila wakawa Muislamu, akawa Muislamu mzuri kabisa yule bwana Suhaila.
Ndio.
Lakini mtume hakusahau maisha yake fadhila ya bwana muumini.
Ndio.
Hata alipokufa bwana huyu, mtume aliamrisha shairi wake mkubwa kabisa aitwaye bwana Hassan bin Thabit amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri,
Ndio. Amsifu. Kumbe hili lilikuwa shairi la kumsifu yule ambaye alikufa akiwa muumini akazikwa. Mtume kwa vile alimpenda yule mtu akamwamrisha mshairi wake amsifu yule.
sio ati ni ibada, hakuna hiyo.
Sio ibada pale, hakuna nyimbo ibada. Msomaji akaja akasema Waislamu wanaenda kule milimani kule Maka,
Mwalimu
Dakika 2 mwalimu.
zatosha kumtoa kanisani zimpeleke msikitini. Kwanza Maka tunaenda kufanya nini? Harakisha katika kitabu cha Yoshua bin Sira, African Bible 43:6.
Dasha, ndio maana nikakwambia uniombe ruhusa kwa sababu ndio nazitumia.
African Bible 43:6, African iko hapo.
Niko nayo sawa mwalimu.
43:6 Yoshua bin Sira.
Yoshua bin Sira 43:6.
Waislamu wanaenda kufanya hivi Maka. Usije ukauliza tena, soma Biblia vizuri, usiwe unatuuliza maswali ambayo yamejaa kwa Biblia. Teremka chini.
Nao mwezi katika sura zake zote
Nao mwezi katika sura zake zote kwa wakati wake
kwa wakati wake ni dhihirisho la nyakati na ishara kwa ulimwengu.
ni dhihirisho ya wakati na ishara kwa ulimwengu.
Mwezi ni dalili ya sikukuu takatifu
Mwezi ni dalili ya sikukuu takatifu na za hija.
na za hija.
Hija, soma tambii yake.
Tanbii yake mwalimu hija inasema maneno ndio ile ingine mwalimu, haya kwa ile aya nyingine sio hii.
Ndio. Sawa.
Haya,
Katika kitabu cha nini? Kitabu cha
Zaburi
Zaburi 84:6 tafsiri yake.
maelezo yake kama
Ananiangalia kama ni mimi nilifanya Mkristo dasha. Teremka chini.
vile ndege wanavyohitaji usalama
Kama vile ndege wanavyohitaji usalama,
wa viota vyao, hivyo hivyo hujaji hutamani nyumba salama ya Mungu.
ndio vivyo hivyo hujaji hutamani nyumba salama ya Mungu. Nyumba salama ni gani? Soma aya 6.
Aya 6.
Ndio.
Heri mtu anayepata nguvu kwako, anayetamani kupanda hekaluni mwako, wakipata katika bonde la Baka.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Wakipanda katika bonde la Baka. Kumbe chumba ya amani iko wapi? Iko Baka.
Maka.
Soma Qur'ani 3:96, Allah anaita Maka kwa jina la Baka katika lugha ya Kiarabu pale.
Baka.
So amani inapatikana kwa mahujaji katika mji wa Maka, wanaenda kufanya hija, wanasherehekea sikukuu za hija. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya basi, tunashukuru walimu wote pande zote mbili wamemaliza dakika zao 25 25, kisha dakika 10 10. Sasa hivi tunakwenda kwenye sehemu muhimu sana ya uliza ujibiwe. Kuuliza swali dakika 5, dakika 3, kujibiwa dakika 5. Na swali letu la kwanza, narejesha kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza ili atuchukulie maswali kutoka kwa upande wa walimu wa Kikristo.
Haya, tunashukuru sana wale wasikilizaji, nadhani ya kwamba mnaendelea kuchekecha, bongo zenu sasa zinachemka. Swali upande kwetu, naona ya kwamba ndugu yetu Adacha, subiri.
Haya, kwanza nakusifu sana Yusufu, maana amesoma Biblia ya Kiafrika akasema jina Allah ni Elohim. Sasa nimalizie hapo, amesoma hapo.
Na Uislamu, neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Imani ya kidini ya Waislamu inayojumuisha imani katika Allah, tazama Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu
Eh. Eh. Kumbe hiyo dini ilianzishwa na nani?
Muhammad, si ya Mungu.
Si ya Mungu. Siku ingine nisikie ukisema. Si unaona hiyo ndio ulikuwa umetumia. Haya, sasa swali yangu inakuja. Swali yangu sikia, na nisiulize maembe ukuje kujibu machungwa tafadhali. Nataka nikikuuliza maembe unipe maembe. Usije ukaniletea tena vitu zingine za ajabu ajabu. Qur'ani 2:158 Qur'ani.
Korani 258
Mada ya leo ni ibada. Tunaingia ndani ya ibada sasa.
2158.
Ibada ya manabii na mitume ndiyo ibada ya kweli. Changamkia andiko hiyo.
Hakika Safa na Marwa,
Hakika Safa na Marwa
majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusahi huko Maka,
huko. Kwa hivyo Waislamu wana ibada ya kufanya ya kusai kwenye milima huko wapi?
huko Maka.
Swali yangu, katika hii dunia nabii gani aliyefanya ibada hii? Nataka tu andiko tu. Hebu sikilizeni Wakristo pamoja na Waislamu. Nimeuliza andiko, hakika Safa na Marwa majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusai kuzunguka milima hivi, ni nabii yupi aliyefanya ibada kama hiyo? Ndio nataka niambiwe andiko gani, kitabu gani, hadithi gani? Mungu awabariki.
Amen.
Haya, mwalimu upande wa Kikristo ameuliza swali, nafikiri limesika vizuri upande wa walimu wa Kiislamu. Kwa hiyo moja kwa moja swali hili atajibu Ustadhi Yusuf, kijana machachari sana. Narudi pale kwenye mimbari iliyowekwa jukwaa lile ili kujibu swali muhimu sana. Dakika 5 mwalimu.
Amefanya vizuri kuuliza hilo swali kwa sababu najua kuna mahala nilikuwa nimebakisha ambapo nilikuwa nije nimalizie. Anauliza nabii yupi ambaye alifanya hiyo ibada ya kwenda kuzunguka hiyo milima na kama hiyo, ama aliyefanya ibada kama hiyo. Kijana, hiyo swali usije ukauliza mahala niko tena. Isaya 2:2. Sikiliza, amesikia ya duniani, jawabu ashapata tayari. Isaya 2:2. Hiyo jibu hapo.
Isaya 2:2.
Ndio.
Na itakuwa katika siku za mwisho
Hapa utabiri unatabiriwa sasa. Itakuwa katika siku za mwisho,
mlima wa nyumba ya Bwana
mlima wa nyumba ya Bwana
utawekwa imara juu ya milima,
utawekwa imara. Kuna mlima na uko juu ya Milima. Safa wa Marwa ni milima ambayo iko juu ya milima. Maka imezungukwa na milima tupu. Teremka chini.
Nao watainuliwa juu ya vilima
Ndio. Nao watainuliwa juu ya vilima
na mataifa yote
na mataifa yote
watauendea makundi makundi,
wataendea ile milima nini?
makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atafundisha njia zake.
Ndio. Ndio. Njooni. Asafi. Unaona? Kwa hivyo mataifa yote watauendea mlima wa nini?
Huyo wa huko mlima wa Bwana.
Huyu mlima wa Bwana.
Mwalimu,
Sasa yeye kama yuko katika mataifa, kwa nini hajaendea huo mlima wa Bwana? Ama kwa nini yeye haendei milima ya Bwana? Mataifa yote yataendea ule mlima wa Bwana. Hiyo milima ya Bwana iko wapi? Twende 2:5, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Sikukufanya Mkristo mimi.
2:5 2:5 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati 12:5 ananionyesha, unajua alikuwa anajua jibu liko, anauliza swali na jibu liko mfukoni. Teremka chini.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweka jina lake, maana ni makao yake.
Ndio maana hapo mahala ni makao yake,
Elekezeni nyuso zenu hapo,
katika mahala palipojengwa nyumba ya Bwana. Mwelekeze. Hawa wanaelekeaga wapi? Mkristo hana mwelekeo. Yeye kwanza, kama ulivyosema bwana Ustadh Sasaka, wao wanafunga macho waombe. Sasa hiyo nayo ni ya wapi? Waislamu hapa wanaambiwa tuelekeze nyuso zetu hapo. Nawe
nawe uende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu.
ndio na nini? Na ndiposa kando na kuelekea Maka huwa tunaenda kule kuchinja ng'ombe, mbuzi, ngamia, tunapeleka sadaka zetu za kuteketezwa kule. Msomaji, katika mji wa Maka pia namuongezea kuna jiwe jeusi pale kabla akuje sasa, kuna Hajar Aswad, jiwe jeusi ambalo ni jiwe lilitoka peponi, ambalo lile jiwe limewekwa katika Kaaba.
Mwalimu,
Je, hilo jiwe linatambulika na Biblia? Kitabu cha Yoshua 24:26. Nabomoa kabla 24:26, nasikia raha duniani.
Yoshua
24:26 26, ndio 26.
24 26 24 26 Yoshua 24:26. Mwalimu, nimefika.
Ndio Yoshua.
Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Taurati ya Mungu.
Yoshua akaandika maneno ya Mungu katika kitabu cha Taurati ya Mungu.
Kisha akatoa jiwe kubwa
Kisha Yoshua akatoa jiwe kubwa.
akalisimamisha huko chini ya ule mwoloni
Akaisimamisha lile jiwe chini ya ule mwoloni.
uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana.
Ndio.
Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana.
Ndio. Ndio. Kumbe lile jiwe tumeweka Maka sio kwamba tunaliabudu, linakuwa ni shahidi kwetu, linashuhudia kwa sababu limesikia maneno yote ya Bwana.
Inazidi kusema, limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia, basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu.
Ndio. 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 Tulia sasa. Akaja na Kiswahili chake hapa akasema ibada ya kusujudu, yaani ya kuanguka kifurifuri ni kulala na matumbo. Sasa mimi nauliza, Yesu alilala hivyo na matumbo? Nyinyi kwanza hawao kanisani, si wanasema anafuata Yesu?
Kabisa
Je, mnafanya hiyo ibada ya hivi?
ya kulala na tumbo tumbo.
Wanalala hivi hawa?
Hebu Dadasha atatuambia
Sasa maana wewe umesema Yesu alilala aje?
hivyo mwalimu.
Aje watu waambie kama wanalala hivyo huko kanisani. Tena watalala wapi na kuna viti na meza hawa?
Kweli alikuwa anafanyia masaji.
Hatari msomaji.
Ndiyo mwalimu.
Malaika wanaabudu vipi? 7:11 Ufunuo Yohana.
7:11 Ufunuo Yohana
Dakika moja.
Inatosha kumtoa Dasha kanisani kupeleke msikitini. Bashiri
7:11 Ufunuo mwalimu inasema, na malaika wote walikuwa wakisimama za kile kiti cha enzi na za hao wazee
inasema nini? Pande zote Sasa wacha sasa manabii na kuonesha malaika ndio wakutoshe. Bashiri
na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri
ndio, nao wakaanguka kifurifuri
mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu.
ndio. Malaika wala msujudu
Mungu,
Iletwe malaika moja kama Mikaeli akiimba Rukia Bwana Rukia, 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 nitaokoka. Malaika wanamsujudia nani?
Mungu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikuwafanya Wakristo mimi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali yangu nyepesi sana. Wapi Yesu akiomba alifunga macho? Ndio nyinyi mfunge macho. Narudia tena. Wapi? Kwa nini nauliza hivi? Yesu asema 11:29, mimi ndimi, ama hebu kuisome hiyo 11:29.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Tulia. Yesu asema tujifunze kwake. Swali, wapi Yesu akiomba akafunga macho ndiyo nyinyi mnafunga macho mkiomba Mungu? Nishamaliza. Dakika zangu bado zipo. Ya pili, kwa nini ndani ya makanisa mnaruhusu wanawake wahubiri? Mahubiri ni ibada, lakini mwanamke haruhusiwi kuhubiri. Ni makosa makubwa. 14:34 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Twende.
14.
Kuhubiri ni ibada, kama vile tuko hapa tunafanya ibada kanisani, tunahubiri msikitini. Je, kwa nini wanawake wanapatiwa nafasi ya kuhubiri ambayo ni makosa? Hii ni ibada. Sijatoka nje ya mada, nafikiri niko sawa. Twende.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, Maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Taurati nayo.
Wanawake Kwa nini? Ndio, Unaona, kwa hivyo mwanamke hana ruhusa ya kuhubiri, kwa sababu kuhubiri ni ibada ambaye manabii walihubiri kwa kuwa Mungu alipatia nafasi ya kuhubiri. Sisi tuhubiri because Mungu ametukua tuhubiri, lakini mwanamke mbona amepatiwa nafasi ya kuhubiri ndani ya makanisa tunasikia na Biblia imekataa? Kwa nini? Namaliza 11:5 Wakorintho wa kwanza. Kwa nini wanawake wakija hapa wako kichwa wazi? Na mimi namaliza.
Bali kila mwanamke asalipo,
Na kila mwanamke anapofanya ibada au anapohutubu
au anapohutubu bila kufunika kichwa, Huaibisha kichwa chake.
anafanya nini? Unaona eh? Sio mimi, msiniangalie vibaya wa Kristo, ni Biblia. Wanawake wenu wapatine vitambaa wafunike kichwa, na wakifunike, unajua mwanamke kama Waislamu, maana washakaribia msikitini. Muda wangu bado uko, sio? Nani unafaa kuhubiri? 2:8 wa Timotheo, twende.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Nataka wanaume waongoze ibada kila mahali,
huku wakiinua mikono yao iliyotakata, pasipo hasira wala majadiliano.
asante, wala Twende.
Vivyo hivyo vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, sio kwa kusuka nywele wala kwa dhululu wala kwa nguo thamani, bali kwa matendo mema.
hivyo hivyo ndio sio mini skirt, ndio, ndio, ndio,
11.
Kama
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
nini ya kufundisha. Kalas. Kwa hivyo kama wewe pastor yako ni mwanamke, hama. Hama. Swali nishauliza eh?
Haya, mwalimu wangu ameuliza swali. Naregesha microphone kwa mwenyekiti mwenza atuinulie mwalimu kwa ajili ya jawabu.
Haya, meza, mwalimu Yohana, tupe jawabu.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani kijana, kwa sababu hoja zimekuwa nzito, kaamua kuuliza maswali manne kwa wakati mmoja, na yote inaonyesha kwa sababu hoja ambazo zilizofundishwa zimemtoa jasho. Lakini maswali yake haya manne, baada ya kuyaangalia, mimi nimeona ni mawili, kwa maana yamejirudia rudia ndani yake. Sasa maswali haya mawili yanaweza yakajibiwa na aya moja, lakini kabla hapo, ndugu yangu alizungumza habari za kufunga na mwalimu akazungumza Kristo anafunga Pasipo hata Muislamu kujua, kwa sababu anafunga kwa kujipaka mafuta na kadhalika. Na akasema wanafunga kuanzia 12 mpaka 12, lakini tunapoangalia Qur'ani inaonyesha bayana hakuna Muislamu anayefunga isipokuwa anabadilisha ratiba ya kula. Yaani baada ya kula mchana, sasa yeye akabadilisha akawa anakula usiku. Mkristo anafunga, ushasikia Mkristo anakula gadabu usiku wa manane? Nyie vipi? Qur'ani 2:187.
Inasema mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana wake zenu.
Naam. Naam. Sawa.
Wao ni kama nguo kwenu zilizokugandeni mwilini, na nyinyi ni kama nguo kwao.
Naam. Sawa.
Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizisiri nafsi zenu, kwa hivyo amekubalieni toba yenu na amekusameheni.
Naam. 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 Sawa.
Basi sasa changanyikaneni nao na takeni anayokuandikieni Mwenyezi Mungu, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku.
Sawa. Kuleni, kunyweni katika. Sasa si mnakula usiku, mchana mmevimbiwa nyie. Nyie mnafunga wapi? Sasa ngoja nije katika majibu yake. Swali la kwanza anauliza, kwa nini Wakristo wanapoomba wanafumba macho? Aya gani Yesu amefumba macho? Ibada imeelezwa Yohana 4:24, msomaji.
Yohana 4:24.
Yohana 4:24 anasemaje?
Mungu ni roho, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Rudia tena. Sawa. Naam. Basi Mungu ni roho, anapaswa aabudiwe katika roho na kweli. Na kwa sababu anapaswa kuabudiwa katika roho na kweli, ufumbe macho Mungu anakusikia, usifumbe macho Mungu anakusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kanuni, hakuna kanuni kwa katika kila ombi mfumbe macho au katika kila ombi mfumbue macho. Hii itakuwa ni mawazo yako wewe, umetoka nayo msikitini. Mmefika hapa, tusimame tuombe, tufumbe macho tuombe, au tusimame tuombe, yote inafanyaje? Inakubalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La pili, akauliza habari za mwanamke kuhubiri na mwanamke kufundisha. Mhubiri, kwa nini wafundishe? Majibu yanapatikana, msomaji.
Naam.
Soma Galatia 3:27.
Galatia 3:27 wa Galatia.
Naam.
Na Biblia Takatifu inasema 3:27, maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Naam. Haraka msomaji. Naam. Sawa. Twende.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume
Naam. Tupe habari. Naam. Endelea. Hapana mtu mme.
wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Maliza. Naam. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwanamke anafundisha, mwanamume yaani mbele za Mungu, hiyo kubaguana kwenu. Kweli kweli mnabaguana, mwanamke upande wake, mwanamume upande wake. Mwanamume anasema amin, mwanamke hata kusema amina anakatazwa. Sasa hiyo kwenu kwa uchu wa wanawake, lakini kwetu sisi tunapokuwa ndani ya kanisa, kila mmoja ya Rabi nafsi yangu, ya Rabi nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amina.
Na ndio maana yale maswali matatu nikalifanya kuwa moja. Kijana umeulizwa maswali mawili, la kwanza kufumba macho, la pili mwanamke kufundisha. Ndio ile nyingine ni mbwembwe, lakini maswali yako ni mawili, naamini nimeyajibu kwa ufasaha. Bado ngapi? Bado ngapi?
Imeisha mwalimu.
Imeisha. Mbarikiwe. Basi kijana uliouliza swali, karibu kanisani, tunakukaribisha sana.
Amina. Haya, tunashukuru kwa sababu jawabu limejibiwa kama lilivyoulizwa. Tunapenda kuwatangazia walimu wetu ya kwamba tuna muda na muda wetu unaturuhusu kuwapa maswali mawili mawili, upande huu mbili na upande huu mbili. Sasa kama hamkuridhika lile lilikuwa liulizwe kuuliziwa, nafasi ni yenu kwa upande wa Kikristo, ni upande wenu. Hao ndio wameuliza mkajibu, ni upande wenu.
Naam, Bwana asifiwe.
Amina.
Nadhani nina dakika 3 za kuuliza swali. Swali langu, kwa sababu leo tunazungumzia ibada ambayo waliifanya manabii wa kale. Je, ibada hiyo leo inafanywa na Wakristo ama Waislamu? Leo tunatambaa katika ibada. Sasa swali langu linajengwa katika imani ya Kiislamu kuna nguzo tano, na nguzo ya tano ni kuhiji. Imeelezwa ndani ya Qur'an sura ya 2 aya 96, kuhiji. Na Muislamu anapokwenda kule kuhiji Maka, miongoni mwa ibada ambazo anazozifanya ni pamoja na kumpiga mawe shetani, ibada ya kusai, kumpiga mawe shetani. Sasa ili ionekane ibada ya Kiislamu ni ibada ambayo walifanya manabii wa kale, aya gani katika Biblia au kwenye Qur'an manabii waliokuwepo kabla ya Muhammadi walikwenda Maka kumpiga mawe shetani? Sitaki kuweka nukta, sitaki kuongeza, nimebakisha muda ili jibu liwe la kutosha. Asanteni.
Mwalimu wa Kikristo ameweka swali ambalo swali hili mwalimu wangu Yusuf atapita pale kulijibu swali hili kwa ufasaha kabisa. Karibu mwalimu.
Yaani ukiona nikipanda hapa unapata raha duniani. Anaitwa Mwalimu Yohana. Unajua vitu zingine hata hazihitaji haya, kwa sababu utajichokesha bure. Kwanza, kwa jibu la halisi ni hadithi ya Bukhari, hadithi ya 2000 na kitu hivi na 8, ndiyo inasema Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipokuwa anaenda kumchinja mwanaye, wakati anaenda kumchinja mtoto wake Nabii Ishmaeli na sio Isaka, hiyo ni mada nyingine. Shetani alikuwa anamshawishi shawishi Ibrahimu, anamwambia usimchinje mwanao. Ikabidi Ibrahimu akachukua mawe akawa akimtupia Ibilisi yale mawe. Mimi nimesema ni hadithi hiyo, hakuna katika aya. Unajua, sikiliza, usitake nikujibu vile wewe unataka. Unaona sasa, mimi mwenyekiti, naomba hifadhi, naomba nihifadhiwe, ananipigia kelele.
Aya, uma. Ni kweli kabisa anawaambia. Sasa wewe fanyia bongoni. Amesema ukweli wake. Asante mwalimu. Endelea.
Haya, sasa na mimi ili nitoe haya ambayo wanahitaji Yohana Omar, pale kanisani mnaiba. Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Shetani akipita
Teke, teke.
uje ulipe aya moja kulingana na nyimbo zenu za kanisa. Yesu alimpiga shetani mateke, ndio na mimi nikupe nabii aliyetupia Ibilisi mawe. Takbir! Yesu amempiga shetani mateke kwa sababu ya mateke, ndio maana niko wapi?
Niko hapa.
Size 8, Mkristo ameokoka anasema Yesu amepiga shetani nani?
Mateke.
Sasa kabla nimpe sasa aya halisi, sasa nije na aya, alete moja tu, Yesu alipiga Ibilisi mateke. Na mimi nipe sasa naye nabii aliyemtupia shetani mawe. Na nimesema mimi natoka hapo. Msomaji amekuja akawa akisema Waislamu hawafungi, ila tu wanabadilisha badilisha tu diet.
Mwalimu
Inakuwa mchana anakaa hivyo, lakini usiku anakula sana. Biblia ndio imesema hivyo.
Tutafanyaje? Waamuzi 20:20 ni Biblia inasema mchana nisikule, usiku nikule kwa raha zangu.
Waamuzi
Sasa nifanyeje? Nivunje Biblia? Tenga chini
Waamuzi mwalimu 20:26 Inasema hivi: Waamuzi,
20:26, harakisha. Ndio. Alafu Yohana ananifurahisha sana. Amesema wao wa Kristo, kupitia Kristo hakuna mwanaume wala nani, wote ni kitu Yaani hapa ndani yangu mimi na Yohana, ukimwona Yohana sio mwanaume na sio nani, ina lillahi hatari kubwa.
mwanamke kimoja, wala si mwanamke, wa inna ilaihi rajiun.
Sasa utakuwa nani? Tenga chini.
Ndipo wana wa Israeli wote
Ndipo wale Waisraeli wote
na hao watu wote wakakwea
wana hao watu wote wakakwea,
wakaenda Betheli na kulia, wakaketia hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni,
ndio ndio, wakafunga siku hiyo hata nini?
hata jioni, mpaka jioni,
Kwa hivyo mchana mpaka nini? Alafu akaja akakejeli Waislamu wanawake wanaabudugi wakiwa kando na wanaume wanaabudu nini?
wakiwa kando.
Ni Biblia, sio sisi kutaka kwetu, tunafuata Biblia. 12:10 kitabu cha Zakaria.
Zakaria
Umesahau hiyo sawa, amesahau hiyo haya, na umefundishwa sana na Mazige kule Tanzania.
Dakika moja.
Hili andiko amekutolea kila siku. Tembwa siri ndio,
inasema, nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
nayo nchi itaomboleza. Ndio, ndio, soma 12.
12 ndio nimesoma.
Ndio, ilikuwa tuanze 10.
Siku hiyo 10.
Ehe,
Nami
ehe,
nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba na kuomba.
ehe, ndio, roho ya neema na nini? 12:12 sasa.
Nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathanaeli peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia, kila jamaa
Ehe, ndio, na wake zao, ndio, jamaa zote, kila jamaa